Karibuni katika kipindi cha Fun Day kama kawaida yetu jamani. Na leo niko na binti mmoja mrembo sana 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 mbele ya kamera. Nisitumie muda mwingi sana, naomba ajitambulishe mwenyewe. Karibu, jitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Diva kwa wanaonifahamu. Ni actress, ni host, ni rapper. So kokote ambako utataka kuniweka kwenye hapo mimi nitafiti.
Eh, multi talented girl.
You can say that.
Okay. Diva.
Yes.
Kipindi hewani ni Funny Day na hapa nitakuuliza maswali.
Okay.
Maswali ni ya kawaida sana, hata usiogope, na kwa jinsi ninavyokujua wewe utayaweza yote. Lakini pia katika haya maswali upate usipate, lakini hapa kwenye huu mchezo, hii challenge lazima uicheze.
Oh, tuna challenge pia.
Ehe.
Okay.
Nakuuliza swali, ukilipata sawa, ukilikosa nitakupa majibu. Alafu pia unaenda kwenye challenge, unatakiwa ubadilishe, yani upatie chupa za juu iendane na ya chini.
So natakiwa kufananisha.
Eh, utumie bahati yako kufananisha labda hii na ikae wapi ifanane na nyenzie, ujishindie 10,000 yako.
Alright.
Swali la pili tena hivyo hivyo, unacheza game mpaka maswali matano yaishi, tuone utaondoka na 50,000, 20,000, 10,000 hivyo.
Alright. Sawa.
Bila kupoteza muda jamani, naomba nimuulize Diva swali la introduction la upendeleo tu. Diva, tunaomba utuambie maana ya Diva. Diva ni nini? Au Diva ni nani? Au Diva ni mtu gani? Yaani kwa nini Diva? Who is Diva?
Kwanza first of all, Diva ni mwanamke. And ni yule mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi tofauti tofauti. So kwenye Kiingereza tunaweza tukasema ni kama multi-talented girl. Ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vingi different different. Yes.
Leo nachukuliwa 50,000 zangu zote, maana watu kina Diva wanakuwa na bahati, si ndio? Au bahati sio talent?
Of course tunatembea na bahati zetu.
Haya. Diva, bila shaka wewe umesoma, si ndio? Hata kama hujafika sijui wapi, lakini elimu iko kichwani.
A little bit, Mungu kidogo kanijalia.
Elimu hata ukiishia darasa la saba ni elimu, form 4, yani elimu ni elimu.
Okay.
Swali la kwanza, ndugu wapenzi watazamaji. Diva, tunaomba utuambie waziri mkuu
Yo.
wa Tanzania anaitwa nani?
Anaitwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Wa kwanza.
Ni wa kwanza kumbe?
Eh,
Nimejua ni wa sasa hivi, umenichanganya dada.
Waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania.
Yaani wa kwanza unamaanisha enzi za Mwalimu Nyerere?
Eh, waziri mkuu alikuwa nani?
Na dakika ngapi au sina dakika?
Sekunde 10.
Eh, shuleni sijui tulikuwa tunafanya nini. I don't know kama nitakuwa nimepatia na sikumbuki hayo ya nyuma, nalikumbuka tu moja, sijui kama ni sawa. Kumbukumbu zangu zinanipa alikuwa anaitwa somebody Sokoine.
Sokoine. Ndugu wapenzi wa Diva, Diva amekosa swali. Swali alikuwa anaitwa Rashid Kawawa, Mheshimiwa Rashid Kawawa. Jamani,
Sidhani kama nitaondoka na hela hapa.
Swali ukikosa usikose, lakini challenge lazima ucheze.
Okay.
Kwa ndugu wapenzi watazamaji, waziri mkuu wa kwanza alikuwa Rais Mheshimiwa Rashid Kawawa. Twende kwenye game. Patia chupa ujishindie 10,000 yako.
I can pick any au ni
Any we kwenye hizi sekunde 10 we angalia wapi weke wapi ndani na chini.
Ni chupa moja ama ni zote?
Kama ukibahatisha zote, Mwenyezi Mungu.
Ah, Lord Jesus.
Sijui itaendeleaje hii challenge akibahatisha zote.
Oh, Jesus.
Nitamkopa.
Maybe sijui.
Time is rushing. Kazi ipo. Diva amejishindia hii hapa, amepatia. Kwa hiyo Diva, tunaomba uchukue simu yako.
Okay.
Nibadilishe. Unaona?
Ah, sina uhakika.
Mbona unazingatia? Tunaenda swali la pili. 10,000.
Swali la pili. Diva, tunaomba utuambie kabila lako.
Sasa ni lipi? Ni la upande wa mama ni la upande wa baba?
Kwani binadamu tuna makabila mangapi? Si ni moja? Waga ni upande wa baba sasa.
Kuna wale wanaelewa kwa mama afu wanajiita kabila lile la mama zao.
Basi tuambie kabila ambalo la kwako na unalifahamu kati ya mama na baba.
Mimi ni Mchaga.
Mchaga. Diva ni Mchaga. Diva, tunaomba utusalimie Kichaga. Sisi mafani wako hapa tunasubiri utusalimie Kichaga.
Jamani, mimi ni Mchaga wa mjini lakini naweza kujaribu. Shimboni shafo.
Ndo nini?
Ni kama habari ya saizi au habari ya leo au unajisikiaje, ujambo, something like that.
Shimboni Chafu.
Shafo.
Tunaombeni hapo kwenye comment mniambie kama ananidanganya au anidanganya, maana mimi Kichaga sijui, ila ni shimboni chafu.
Shafo. Yeah.
Swali lo kalipatia. Aya, kwenye challenge.
Ah.
Karibu jishindie mapesa yako tena. Nikomeshe Diva.
Hatari, lakini naogopa.
Na furaha sana kusema Diva amekosa challenge, 10,000 yangu imepona. Binafsi yangu nafurahi, lakini kwake pole.
Okay.
Swali la tatu, eh? Diva. Bila shaka najua unajua NIDA. Mambo ya NIDA, si ndio? NIDA. Una kitambulisho cha NIDA?
Yes, I have.
Una namba, of course ukiwa na kitambulisho namba lazima, si ndio?
Mm.
Tunaomba utuambie kirefu cha NIDA.
Mungu wangu.
Kirefu cha NIDA.
National Identity Document. Sasa mbona unaanza kuninanilii?
Naogopa usipatie. By the way, hata ukipatia game utacheza, ha?
Hadi ushanisahaulisha.
Aya, sorry.
Ni National Identity Document.
Kirefu cha NIDA.
Hapo sasa ya mwisho. Nimeshindwa.
Ameshindwa. Naomba nimsaidie Diva. Kirefu cha NIDA ni National Identification Authority.
Ah, lakini kwenye hiyo D ndo ilikuwa inanichanganya sasa.
D imechukuliwa I, yani identification wamechukua pale ile ID.
Lakini nilikuwa naenda tu mle.
Mule mule.
Nilikuwa naenda tu mle mule.
Maana mwingine hapa kwenyewe mimi mwenyewe nisingekuwa nimelisoma ili ningeishia tu national.
Okay.
Kwa
Nimekaribia. Yeah.
wewe ni Diva kweli. Tuende kwenye challenge yetu.
Hapa sasa ndo pagumu.
Wow. Guess what? Umekosa. Diva amekosa. Nashukuru sana, pesa zangu zinaendelea kuwepo jamani. Diva amejichukulia 10,000 tu. Na
Lakini nilikuwa nataka na hizo nyingine.
Yani wewe ni Diva. Diva, una passport?
Yes, I have.
Unaweza ukatusaidia passport size kwa Kiswahili inaitwaje?
Dada.
Maana mi binafsi najuaga tu passport size, passport size.
Ndio hapa ni pagumu.
Ngoja kwanza, hivi kuna passport na passport size, eh?
Yeah.
Hapa naiongelea passport size.
Sasa yani passport size kwa hiyo maana kwa hilo jina passport size au kwa Kiswahili?
Yaani passport size kwa Kiswahili.
Kwa sijui kama nitakuwa nimepatia au nimekosea. Kwa mimi ninavyoelewa, passport size ni picha ndogo yenye utambulisho wa sura yako. Yeah.
Ndugu wapenzi watazamaji, mimi mwenyewe sijui maana ya passport size, lakini na imani kubwa sana mtaenda kutusaidia hapo kwenye comment au unasemaje?
Yes, kweli.
Kwa sababu mimi passport size, ukiniambia passport size
Ni picha ndogo yenye sura, yenye utambulisho wa sura yako. Sasa sijajua kama ndio itakuwa maana sahihi, lakini nina imani nitakuwa napita humo.
Utakuwa umepatia. Tutajua.
Sina uhakika.
Tutajua. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaomba utusaidie hapo comment, utusaidie passport size kwa Kiswahili kama wewe unajua na una uhakika, utuambie jibu ni nini hapo. Lakini kwa sasa hivi Diva anaenda kucheza challenge yake ya 4, ajinyakulie 10,000, 20, 30 na 40 zote zilizobaki hapo.
Karibu Diva.
Ah, ni pazito. Nilikuwa najua ni pepesi.
Unataka pesa umesema.
Nilikuwa najua ni pepesi, kumbe sio, ni pazito sana. I don't know kama naweza nikawin tena.
Diva amekosa challenge ya nne mpaka sasa hivi ameondoka na shilingi 10,000 tu, na limebaki swali moja na la mwisho.
You stop it.
Mrembo wetu Diva. Diva, swali la mwisho.
Aya, nimalize dada.
Wewe mwenyewe umenishtua ulipochukua 10,000, afadhali. Diva, swali gani ambalo ukiulizwa linakukereketa kulijibu? Maana unajua kabisa lina ukweli ndani yake, lakini utakagi, yani ukilisikia unasikia kero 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 kero, kwa sababu unajua huu ukweli wake upendi labda au nini. Yani swali gani ukiulizwa linakukera?
Leo hapa ni pamoto. Actually maswali yako mengi.
Nataka moja tu ambalo ukiulizwa linakukera, linakukera. Yaani ukiendaga sehemu utamani kuuliza hilo swali.
Ah, nisiwe muongo. Ah, sipendagi kuulizwa nimesoma wapi.
Okay.
Yes, kwa sababu nimesoma tunaweza tukasema Kayumba, sawa, shule za kawaida. Changanyikeni, lakini dream yangu nilikuwa napenda nisome, unajua eh. Sasa somebody akiniuliza ulisomaga wapi? Yani anakuwa especially msingi. Anakuwa yani ndio sipendagi kuulizwa nimesoma wapi. Though ni kweli nilisoma huko. Japokuwa yako maswali mengi, lakini hilo linakuwaga
Linakukera na kuchanganya. Kwa mafani wa Diva jamani. Sio mnamuuliza hilo swali, msije mkala block.
Wasiniulize kwa kweli.
Swali la Diva tushalijua ambalo hapendi kuambiwa wala kuulizwa. Okay. Challenge ya mwisho. Diva, tumalize hii challenge uondoke na 40,000.
Hadi hapa yenyewe ushaninyoosha. Yaani umenivuruga.
Tunamalizia swali la mwisho, challenge ya mwisho na DIVASHINE.
Eh, no way out.
No way out. Ndio utakuwa uliopangiwa.
Nini, no way out.
Ndio uliopangiwa na unalimaliza. Ote.
I don't want to guess. Niambie tu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Diva amejiondokea na shilingi 10,000 tu, maana hamna challenge ingine aliyoipatia zaidi ya hii tu.
At least.
At least kuliko kuondoka bure.
Eh, at least.
Kipindi hewani kilikuwa Fun Day na nilikuwa na msichana mrembo sana anaitwa Diva kama mnavyomuona jamani, na kipindi chetu kimeenda poa, amejichukulia shilingi 10,000, si bure kuliko angekosa zote.
Eh, ningeumia zaidi jamani.
Angeumia zaidi. Kwa hiyo jamani, kipindi ni Funny Day, tunaomba usubscribe, like na kucomment, kwa sababu ukisubscribe utazidi kutufikisha, utakuwa unaona vipindi vyetu vinavyoendelea, challenge na watu kama Diva wengine na wengine na wengine na wengine, na comment yako itazidi kutufanya tuimarike zaidi. Kwa hiyo jamani, nashukuru kwa muda wenu. Nilikuwa na Diva. Diva, naomba uage watazamaji.
Guys, ulikuwa na mimi Diva, DIVASHINE kama ambavyo nimetambulishwa na mwenyeji wangu Yuyu.
Yes.
So usiniache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ukiandika tu DIVASHINE unanipata, and then mambo mengine yanakuwa yanaweza kuendelea. Thank you so much.
Thank you so much. Na akasema yeye popote, yani yeye ni multi talented. Kwa hiyo jamani,
Usitishwe na haya maswali ya leo kosa kosa, shule tulisoma zamani.
Shule ni shule na maisha ni maisha.
Ya, maisha ni maisha.
Kwa ukitaka kuigiza, sijui mambo ya muziki, yani mtafute katika social media zake.
Yes.
Nimefurahi sana kuwa na nyinyi na asante kwa kufuatilia kipindi hichi. Mpaka next time, bye Diva.